Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, na mimi nataka kusema ya kwamba niliona Gachagua akisema ati His Excellency Dr. Odhiambo Ochieng William Samoei Arap Ruto ya kwamba ako na njama ya kumaliza jamii ya Wakikuyu ili wakuwe maskini. Na mimi nataka kuzungumza namna mimi ninaelewa, namna mimi ninajua, kwa sababu mimi si mkabila. Na hii nazungumza Gachagua akipenda anisitaki, tupatane kwenye mahakama.
Wabiro.
Gachagua alipanga kuua ndugu yake Maina Njenga chairman, na hiyo siwezi kuogopa kusema.
Hawezi.
Saa hii His Excellency Dr. Ambassador Bishop Maina Njenga anafanyia therapy kwa mikono yake. Kwa sababu gani? Alifungwa na pingu zaidi ya masaa 24.
Gachagua, Gachagua.
Gachagua akipanga njama namna ataeliminate Mheshimiwa Maina Njenga.
Maina Njenga. Gachagua walunyi.
Ilunyi.
Ilunyi.
Walunyi.
Wachana na Maina Njenga. Upo dogi.
Saa hii anasema William Ruto, rais wa Kenya, ati akona njama ya kumaliza jamii ya Wakikuyu.
Wapi?
Mheshimiwa Rais William Ruto hana siasa ya upusi ya ukabila yako.
Ya ukabila. Ana.
Huyu Gachagua moja alipanga njama ye kama Gachagua kudhulumu Mheshimiwa marehemu Matiba
Tunamjua, mwambie. Wajaluo. Baba. Oh, sorry.
ambaye alikuwa ni Mkikuyu mwenzao.
Hey.
Ndugu yangu, wakati huo Gachagua alikuwa dio, alikuwa anatumikia nani? Mheshimiwa Rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya Moi.
Moi. Hey.
Kwani Matiba hakuwa Mkikuyu?
Na Bakuli.
Alikuwa Mkikuyu.
Alikuwa Mkikuyu. Alikuwa Mkikuyu. Original.
Kwani Maina Njenga sio Mkikuyu?
Ni Mkikuyu.
Mkikuyu. Mimi nataka kusema William Ruto hana shida na jamii ya Kenya.
Hey.
Wale wenye walipi ushuru ndio wako shida na William Ruto.
Hey. Wezi, wakora, wanabai.
Wale waizi ndio wako shida na William Ruto.
To hawana akili.
Tafadhali mwenye anaweka meeting, tafadhali weka meeting kwako.
Wanaweka meeting kwako.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, huyu Ruto wetu, Ruto ya Wakenya, ako na agenda ya kutransform taifa la Kenya.
Hey. Odhiambo Omolo. Hey. Hey. Ya Kenya.
Ukiona Gachagua anapiga nduru, jua ya kwamba Kenya inaelekea mahali pazuri.
Mwizi. Tunaenda Singapore.
Ukiona Gachagua na wenzake wanapiga nduru, jua Kenya inaelekea Singapore.
Hey.
Tumeingia.
Watomo kuna maziwa, Alenya, Morki.
Kwa sababu walikuwa wanapata token, wamefungwa hiyo token yao. Walikuwa wanapata kandarasi, William Ruto amefunga.
Imefungwa.
Ndio maana wanapiga nduru.
Wizi.
Jamii ya Mlima Kenya, ninarudia ninasema, hakuna mahali Uhuru Kenyatta Muigai, hakuna mahali Gachagua.
Hey. Rudia. Hata wapeleka. Hata wapeleka.
Kama mnataka uongozi, fuateni Maina Njenga na Mheshimiwa Kindiki.
Na Mheshimiwa Kindiki.
Wachnegi.
Hao ndio watu ambao wako na nia na nyinyi.
Ndio hiyo future.
Mheshimiwa Kindiki ni Deputy President wa Jamhuri wa Kenya.
Kenya, eh. Tena tulimchagua na kura yetu.
Hana siasa ya ukabila ya Gachagua.
Ukabila. Hakuna roho safi kama pamba.
Therefore, ningependa kuomba jamii ya Mlima Kenya, msikuwe na ukabila ati kama uongozi haiko Meru, ati kama uongozi iko Meru, Tharaka, Embu ni mbaya.
Adwa Moriega. Okera tene.
But kama uongozi iko Nyeri, iko Kiambu, ati ni nzuri, hatutakubali.
Oweo. Ni nzuri. Hatukubali. Hiyo ni ukabila.
Mount Kenya inaitwa West ama North?
North.
Mount Kenya West.
North Omera.
North East, West.
North, North.
North.
Sawa.
West.
North, sawa, sawa, sawa. Haya kara ni West.
West.
Sawa.
West.
Ni North. Kwani mimi sijui Kenya?
Mount Kenya West, mahali ambapo kuna Meru, Embu, Tharaka, hiyo ni East.
Sawa.
Sasa tunataka kusema hao lazima wasikizwe. Uwezi kutuambie ati Mount Kenya East wao ni wabaya, wakati Deputy President inatoka kwao wao ni wabaya. Sisi tutasimama na William Ruto, tutasimama na Wakikuyu wote, but hatutakubali Wakikuyu wagawanywe na Gachagua na Uhuru Kenyatta.
Wachnegi.
Uongozi imekuwa Kiambu miaka 25, uongozi imekuwa Nyeri miaka 10. Ikienda kule Mount Kenya East, shida iko wapi? Mimi nataka kuambia jamii Mlima Kenya, tushirikiane pamoja, tufanye kazi. So long as Mheshimiwa Maina Njenga ako sawa na serikali hii, we are okay.
Yes.
Ndofu, bora tu Ndofu ako sawa. Bora tu chairman Bishop Maina Njenga ako sawa na hii serikali ya Ruto, we are okay.
Wale
Wengine wanaweza toka waende wakitaka. Bora tu Maina Njenga ako sawa na William Ruto, ako sawa na Kindiki, tutakaa kwa serikali hiyo. Huwezi kutuambia mmeibia Wakikuyu wenzenu majani chai, mmeibia makademia, mmeibia kahawa, mmeibia maziwa. Huyu William Ruto akitengeneza ati Ruto must go. Zoea William Ruto miaka 10, na kama hajamaliza maendeleo ile bili ya Cherargei, Senator Cherargei, tunaleta 14 years.
Pod wangeso. Pod wangeso.
14.
Bulldoze.
Wacheni hiyo fala, my friend. Akimaliza 10 tuongeze bonus miaka 8.
Lazima.
Yes. Hapana leta mchezo saa hii. Rais ni William Ruto, Odhiambo. Huyo ndio rais.
Biso.
Bora tu Maina Njenga ako sawa, Kindiki ako sawa, we okay.
Yes.
Wacheni ufala, ati kama sio sisi, sio sisi. Lazima pande ya Tharaka, Meru, Embu wapate pia uongozi. Uongozi imekuwa Nyeri na Kibaki. Uongozi imekuwa Kiambu, Kenyatta Senior, Kenyatta Junior. Kwani ni nyinyi ni mnafaa kwa serikali? Wacheni ufala, my friend. Ruto hana shida na Wakikuyu. Ni nyinyi mko na shida na Ruto kwa sababu Ruto amelazimisha nyinyi mnalipa ushuru. Mmekaa na uongozi muda mrefu hapo mnalipa ushuru. Jambo la mwisho. Mimi nataka kuambia Mluhya bila uoga. Saa hii Western Region imebeba Luo Nyanza, imebeba jamii ya Mrembe. Yule kiongozi ambaye amebaki ambaye kuna ujasiri ambaye ni mzee ni Mheshimiwa Papa Francis Atwoli. Na hapa hatuwezi toka. Hakuna namna mtatudanganya. Mtu kama Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia anapangwa na mama yenye hana boma.
Ai.
Ati Pauline Njoroge anapanga Mluhya.
Mwenye ako na matiti.
Au boma yake iko wapi? Boma ya Pauline iko wapi? Atapangaje Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia? Ndio maana tunasema tunakataa uongozi kama kina Natembeya. Hawezi kuelekeza mahali ambapo tutaki. Yeye kule pesa Uhuru Kenyatta polepole na Sifuna hawakule hiyo pesa Uhuru Kenyatta sawa sawa. But Muluya haiwezi amuliwa na Pauline Njoroge.
Ai.
Muluya hawezi amuliwa mahali anapiga kura na Pauline Njoroge na Uhuru Kenyatta.
Ai.
Hatuwezi. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Daktari SG, Katibu Mkuu Afrika, Mheshimiwa Francis Atwoli ndio kiongozi wa jamii ya Magharibi. Atwoli amefanya vijana wengi sasa ni senator. Atwoli amefanya vijana wengi sasa ni governor. Atwoli amefanya vijana wengi ni MCA. Hata mheshimiwa wetu hapa, mbunge mtarajiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Stanso Mangala. Nani amemsaidia? Si ni Mheshimiwa Atwoli.
Atwoli tu.
Atwoli ndiye amefanya Mangala amekuwa nini? MCA wetu, akakuwa kiongozi wa ODM Nairobi, youth leader. Then unatuambia sasa tuwache Atwoli ati tufuate Pauline Njoroge na anatembea na Sifuna.
Hatuwezi fuata mwenye ako na matiti.
Sisi wajinga. Nataka kusema let us support Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli ako na agenda na Muluya.
Kamili.
Atwoli ako na agenda na Wakenya. Juzi tu Labor Day, Atwoli amesema mshahara ya wafanyakazi ongezwe kwa asilimia ngapi? 12. Wao wengine walikuwa wapi? My friend, wacha tu support Mheshimiwa Atwoli.
Walikuwa
Na Atwoli, bunge la mwananchi tunataka dialogue na wewe. Bunge la mwananchi tunataka kukaa na wewe kwa sababu wewe ndio Raila Odinga ambaye amebaki Kenya.
kabisa.
Kabisa.
Wewe ndio mzee ambaye amebaki.
Yes.
Na wewe na bunge la wananchi ni kitu kimoja. Therefore tunakusupport kama kiongozi wetu. Na watu wa Embakasi East 2027 tuko na kijana wetu Stanso Mangala, MCA hapa Savana.
Yes.
Lazima tufanye kazi na wale ambao wanasaidia watu. Stanso hana kabila. Stanso ni kiongozi ambaye ako na agenda. Let's at work together. Embakasi East vijana wawili, Mheshimiwa Stanso Mangala MCA hapa Savana, kijana wetu youth leader Nairobi. Wa pili kwa sababu ni candidate wa serikali ni Mheshimiwa Francis Muriithi.
Kabisa.
Wachnegi.
So kati ya Muriithi, Francis na Mheshimiwa Stanso, mmoja ndiye ataenda kukuwa mbunge wa Embakasi East 2027.
Wan wasekawo.
Kabisa.
Hatukopi kusema kwa sababu Muriithi ni wa serikali, Stanso ni wa serikali, sisi ni wa serikali. Lazima tutafute kiongozi yenye sio goons.
Kabisa.
Tutafute kiongozi yenye anaweza ajiri vijana wa Embakasi East wamekaa wamae muda mrefu. Therefore nataka kusema kwamba kule kwetu Embakasi East uongozi lazima ibadilishwe na lazima ibadilishwe na Muriithi ama Stanso Mangala.
Amastanzo.
Asante sana, Mungu awabariki.
Omangala Tidim.
Ochi.